Vijana wengi sana ambao walikuwa wanajipatia ajira kutokana na uwekezaji uliokuwepo, lakini baada ya mgogoro kuanza na wafanyabiashara hao au wawekezaji hao kufunga saiti zao, tumeingia rosi. Vijana hao hao waliokuwa wanajipatia riziki huku ndio wamegeuka kuwa mapanyarodi mtaani.
Taasisi za serikali ziko nyingi sana, official ziko nyingi sana, hawezi kumwacha huyu mtu akawa anafanya vurugu zote. Na huu mji una wakazi zaidi ya chini kabisa hata 100,000 anaweza kafika hapa chini kabisa, tunaweka balance ya chini, au fanya hata 10,000 au fanya hata 2,000 anaweza kafika. Anawafungia watu wote, shida ni nini? Tunabembelezana nini hapa?
Anazuia hii njia ili wenzake wanaokaa huko nyuma wasiende. Kaziba njia ya ndani hapo wasiende. Huyu mama mwenye kumiliki lighthouse hapo kamfungia hapo, anamwambia eti njia iko kwangu mita 10 na fence hapo na msingi huo, yaani huku kwake kafunga kule kwa kwake mita 10, lakini anataka kutoa kwangu mita 10.
Kiukweli mimi kinaniuma kwa sababu wanawake wengi ukiangalia sasa hivi wameishia kwenda kukaa tu majumbani, hawana wanachokifanya, na walikuwa ndo wafanyakazi wetu huku na walikuwa wanajipatia kipato kwa familia zao. Tunaomba mama Mheshimiwa Samia Suluhu asikie hiki kilio cha hii Mikenge, hii barabara ipate suluhu, ifike mwisho. Tumehangaika mno, tumehangaika mno, hata mimi kama mwanamke na wanawake wenzangu na utaka kuwanyanyua wa eneo hili, kweli nimekwama hata kufanya lolote kwenye hili eneo.
Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwasihi sana, shauri hili linashughulikiwa, liko mahakamani. Tuna hizo maelekezo ambayo tunayapokea kutoka mahakamani na sisi tutayasimamia, kwa maana ya kwamba tusijishughulishe na kitu chochote ndani ya hilo eneo kwanza. Mahakama itakuja, itapitia, itaangalia sheria zake na tutapewa uamuzi kwamba hapa kifanyike hiki, kifanyike hivi, kifanyike hivi. Yote haya yanafanywa kwa sababu serikali iko kwa ajili ya wananchi, si ndio? Lakini kwa ajili ya wananchi wote, si ndio ndugu zangu? Sasa lazima iangalie sheria na taratibu iliyojiwekea ili kuweza kuweka mambo sawa na maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo niwasihi sana wakati huu ambapo kesi hii inaendelea mahakamani, tu watulivu, tufuate maelekezo tunayopewa na mahakama. Mwisho wa siku hivi karibuni tunaamini tutapata matokeo ya hiyo kesi, itatolewa hukumu na tutapata maelekezo ya nini hasa kinatakiwa kufanyika kwenye eneo hili na vinginevyo.